Karibuni kwenye kipindi kingine katika mnyambuliko wa vitenzi gredi ya 4 sehemu ya pili. Leo tutaangalia kuhusu kauli ya kutendea. Kipindi kilichopita kwenye sehemu ya kwanza tuliangalia kuhusu kauli ya kutenda. Kwa hivyo nitaenda moja kwa moja hadi kauli ya kutendea. Katika kauli ya kutendea ni vitenzi hujumuisha maneno ambayo au vitenzi ambavyo ni kufanya jambo kwa niaba ya mtu mwingine. Katika kauli ya kutendea, kauli hii hujumuisha vitenzi vinavyoonyesha kufanya jambo kwa niaba ya mtu mwingine. Na vitenzi tulisema kuwa ni maneno ambayo yanaonyesha jinsi kitendo kilivyofanyika na kitakavyofanyika. Kwa hivyo katika kauli hii ya kutendea, vitenzi huwa na viishio. Viishio ni zile silabi au herufi za mwisho kwenye kitenzi, huishia kwa ia au ea. Mfano, neno kama soma, somea, lima, limia, imba, imbia, kata, katia, chora, chorea, ona, onea, pita, pitia, vaa, valia na kadhalika. Mifano ni mingi. Hii ni mifano michache tu, na vile vile tunaweza tumia mifano katika sentensi. Mfano katika sentensi ya kwanza, ndugu yangu alinifulia nguo zangu. Sentensi ya pili, tafadhali hapa si pahali pa kuvalia nguo. Kisha mfano wa tatu, kisu hiki ni cha kukatia nyama. Utapata kuwa haya maneno alinifulia, kuvalia, vile vile kukatia yanaonyesha kuwa kitendo kilifanywa kwa niaba ya mtu mwingine. Kisha kauli ya mwisho ni kauli ya kutendwa. Kauli ya kutendwa ni sawa na kufanywa. Katika kauli ya kutendwa, nomino au vitenzi katika kauli hii huonyesha hali ya jambo kufanywa na mtu. Vitenzi katika kauli hii huonyeshwa hali ya jambo kufanywa na mtu. Vile vile kuna mifano katika kauli hii ya kutendwa. Kwa mfano, kata, katwa, lima, limwa, chunga, chungwa, panda, pandwa, linda, lindwa, chimba, chimbwa, unda, undwa, osha, oshwa. Ni mifano tu, ni mingi. Hii ni mifano michache ambayo nimeorodhesha pale. Vile vile tunaweza tumia mifano katika kuunda sentensi. Chakula kile kimepikwa na mpishi. Rais analindwa na walinzi. Baiskeli yangu iligongwa na gari. Vitenzi kimepikwa, analindwa, iligongwa ni vitenzi ambavyo katika kauli ya kutendwa, yani kufanywa. Ina maana kuwa kitendo au jambo limefanywa na mtu. Natumai umejifunza vya kutosha kutoka sehemu ya kwanza, kauli ya kutenda, kauli ya kutendea, kauli ya kutendwa. Kauli ya kutenda ni sawa na kufanya, kauli ya kutendea ni sawa na kufanyia, kisha kauli ya kutendwa ni sawa na kufanywa. Asanteni.